Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Hujambo, karibu kwenye Salama na asante kwa kujiunga na sisi popote pale ulipo. Leo kwenye meza niko na rafiki yangu, na usually huwa tunafanya hivyo tukiwa na rafiki zetu, basi inakuwa ni raha kwenda mbele. Mimi naye tunafahamiana, lakini wakati wako wewe wa kumfahamu na pengine mimi kujifunza vitu viwili vitatu kutoka kwake, na hiyo pia inakuhusu wewe. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Karibu kwenye Salama na AY. Vipi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, how are you?
Mungu anabariki.
Uko fresh?
Mungu anabariki. Uko fresh?
Bana ilo afro vipi she?
Hii Afro. Afro fusion tu.
Ujue wanawake wanapenda nywele, lakini si wengi ambao Mwenyezi Mungu amewabariki nazo.
Yes.
Mara ngapi ushaulizwa hizo nywele zako?
Kuna wakati nikiwekaga like zile za kutwist, kuna mtu anasema umeunganisha. Naambia no, ni nywele zangu. Na nywele ndefu ujue.
Sana. Lakini sehemu zingine fresh umepunguza punguza.
Acha mambo yako. Huku kwingine hamna kitu. Yaani kama kocha Man City.
Ujue wanasema Mwenyezi Mungu aliamua kuweka nywele kila sehemu kwa sababu yake na hatutaki kuzitoa.
Yes.
Ushai kusikia hiyo?
Hakutakiwa kuzitoa. I think wanasema kila kitu kikizidi kina madhara au kina disturb. Sababu kuna watu wana nywele za pua. Na naona kila mara mtu anafanya fanya hivi. Kwa hiyo inakuwa ina, ndio maana walitengeneza hata kitu kinafanya di kinatoa, yeah. So I think hata nywele za kichwani zikizidi sana au hata kucha tu kwa mfano, acha nywele. Chochote kikizidi kinakuwa kina disturb kidogo.
Okay. So wale wanawake ambao wana makucha marefu wale vipi?
Nashindaga kuelewa nafuaje.
Hawafui, wale ni madiva. Alafu ni mara nyingi ratiba ni kama kawaida.
Na wakiamka ratiba yao inakuwaje?
Wenyewe wananiambia, nimeshawahi kuongea na wawili watatu ambao ni rafiki zangu.
Mabingwa.
Ehe, machampion kabisa. Kwa hiyo una prefer ambao wana nywele au ambao hawana?
Kama ni kichwani, mimi napenda mtu ambaye ana natural. Sipendi kwa mimi binafsi, simsemee mtu mwingine. Yeah, mimi napenda mtu ambaye ana nywele zake binafsi.
Okay, na benki?
Na awe nani zero account.
Umeleta uhuni eh? Kuleta uhuni umemalizia kabisa.
Leo tumekutana leo.
Kwa hiyo account ikiwa 0 kilomita ndio yenyewe kabisa.
Yeah, clean. Na nywele.
We mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Mtwara. Hospitali inaitwa Ligula, ndio hospitali yao ya mkoa pale. Yeah, so nilizaliwa pale Shangaa, nani Ligula. And I think na Mr. Tuna alizaliwa pale pale Ligula. Nadhani pia hata Edo Kumwembe pia. Yeah, kama sijakosea, lakini najua wote ni chuma huko kati.
Chinga. Hivi Sugu sio Mnyakyusa?
No, Sugu ni mtu wa Songea. Mimi mwenyewe ni Mnyakyusa, lakini si unajua ukizaliwa sehemu wewe salama unaweza kawa ni labda mtu wa Zanzibar lakini ukazaliwa Tabora.
Kabisa.
Yeah.
Na wazazi wetu na culture.
Walikuwa na safiri sana zamani na vitu kama hivyo, yeah.
Yeah. Okay.
Lakini ni origin kutoka Mbeya. Ndio maana inaitwa Ambwene. Ambwene maana yake ni Mungu ameniona. Yaani inaitwa ameniona.
Aha.
Yeah, so I don't know why walinipatia jina, lakini kwa fikra zangu za haraka haraka nahisi labda mzee labda alikuwa anatamani labda mtoto wa kiume au something. Alafu ikatokea.
Una kaka lakini?
Hey Johnny.
Yes. Baba mmoja yule?
Yes. Yes.
Okay.
Yeah.
Kama familia.
And by the way, familia yetu iko nani kidogo. Kaka yangu, alafu na dada yangu. Alafu ni mimi, alafu mdogo wangu tena.
Afu mdogo wako.
Alafu watatu wote wanashare birthday moja, kasoro mimi.
Wacha.
Yeah.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4 tarehe 24.
Wote.
Yeah.
Sikuwahi kujua.
Kaa humo.
Very nice. Ki Afrika huwa tunapata majukumu tukiwa wadogo sana.
Sana.
Ulikuwa na miaka mingapi ulipoanza kujua kwamba you know what, mimi sasa ndo in charge?
Nimeanza kujitegemea I think nikiwa na miaka 17. So before sijawa miaka 18 nilikuwa tayari nishajua. Na nishatoka nyumbani by the way. Yaani siishi tena nyumbani. Yeah.
Nyumbani ulitoka
Kwa mimi mwenyewe tu.
kwa lazima au
No, hakukuwa na ulazima wote, lakini mimi nilikuwa na ile hari ya kuwa tunaishi na mama lakini nahitaji kumsaidia pia. Sasa namsaidiaje? Inabidi nitumie talent yangu ambayo nili find out kabla ya kufika miaka 17, nikagundua mimi I think nikicheza na muziki naweza kusogea. Yeah, so nikaona ni vyema kama nitoke sasa niende nikapambane.
kuna mtu alikwambia kama unaweza mziki?
I think ni feedback. Kwanza unaanza wewe mwenyewe, yani unajua watu wengi wanashindwa kujua kujiambia ukweli wao binafsi kuwa hiki kweli nakifanya nakipenda lakini sikiwezi. Sasa mimi na hiyo uwezo huo. Yaani kuna wakati nakuwaga na ile wanaitaga me time. Kwa hiki sikiwezi. Huu wimbo wangu nimeuandika sawa, nimeandika mimi ndio number one fan. Yaani mimi ndio fan mwenyewe wa kwanza. Yaani shabiki wangu wa kwanza ni mimi mwenyewe binafsi, lakini wimbo mbaya. Jinsi ambavyo nilivyokuwa naanza kurap na washikaji zangu, alafu ikaenda unaanza kurap una mbele ya shule, unaona watu yani unaona watu wanavyokupokea. Kwa hiyo nikaona hichi ni kitu ambacho nadhani watu wengi wananikubali kupitia hicho. Yeah.
Mamako alijua mapema kabisa?
Yeah. Kabisa.
Was she supportive?
Yeye ndo alionisupport wimbo wa kwanza kabisa. Na nilimkopa, sio kwamba nilimuomba. Nilimwambia nitakurudishia. Yeah, lakini alikuwa anasema fanya muziki wako lakini matokeo yawe mazuri. Umeelewa? So mimi nimelelewa katika mazingira ambayo nilikuwa free sana na wazazi wangu, especially kwenye talent. Ndio maana kama kwa mzee wangu amenifundisha vitu vingi. Yaani najua michezo mingi sana. Na sijui kucheza, najua kuicheza yani karibia ile pro kabisa. So kwa mzee wangu alikuwa anafundisha sana michezo lakini sio muziki. Mimi binafsi nilikuwa najifundisha muziki mwenyewe, lakini na mama pia alikuwa ananisupport. Na ndio maana naona muziki yangu mingi ilikuwa clean. Yaani kwa sababu najua mama lazima atasikiliza. Yeah.
Lakini yeye alikuwa hakuambii kwamba sitaki matusi, sitaki upotoshaji.
Hiyo ni mwenye discipline yangu mwenyewe kwake.
Maisha yamebadilika kidogo, zee, kwenye mziki especially. Zamani wazazi wetu walivyokuwa wakifanya mziki walikuwa wanaimba matusi. Lakini katika tungo ambazo zimefichwa. Na pengine walikuwa wanaimba kuhusu mapenzi labda. Lakini siku hizi tunaimba mziki wa jinsi ya kufanya mapenzi.
Katika njia ambayo ni ya wazi zaidi.
Yeah. Yaani iko wazi, hata mtoto wa darasa 6 anaelewa kitu gani ambacho unaimba. Unadhani wazazi wa hawa ambao wanafanya style hiyo ya mziki huwa wanaongea na watoto wao kuhusu hilo swala?
Mimi mwenyewe nikisikizaga lyrics zingine nasema najichukulia mimi kama mamangu angekuwa hai, yani mamangu alianza kunisikia naimba hivi. Siwezi kuyatamka hayo maneno lakini nawaza tu. So I don't know, labda ni malezi. Malezi katika upande gani? Kwenye upande ambao mzazi anamfanya mtoto awe free kuongea kitu chochote. Unajua kuna wazazi wanakanishaonaga mtu mmoja wapo ni artist. Yuko na mama yake lakini anatukana matusi ambayo mimi siwezi hata yani mimi nitamani nijifiche. Yaani anagombana na mtu mwingine lakini yuko na mama yake, lakini the way anavyotamka, kwa hiyo najua ni malezi tu.
Hauhisi labda pengine kwa sababu wao ndo ma breadwinner. Unajua yeye ndo ambaye anapeleka chakula kwenye meza, kwa hiyo mamake hawezi kumwambia kitu chochote.
No. No. No, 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 sio kwa upande huo. Kiukweli ni kwa malezi ni malezi tu. Malezi ni malezi, adabu ni adabu, haibadiliki. Uwe uko una kipato gani au una kipato, Kama ni mzazi, ni mzazi wako.
So huyu rafiki yako ulimwambia?
Nilimwambia, lakini kwa jinsi alivyopokea ni kama haikumbadilisha kitu. Na nilimsomea kweli, lakini I think haikubadilisha kitu.
Karibu kinywaji. Huu ni Liz, au rafiki zetu toka Kukukuku. Najua uko na ufahamu mzuri kuhusu Kukukuku kwa sababu ya rafiki yetu.
Yes. Kalito Bastos.
Yes. Ile ni nini?
Anaitwa Carlos Bastos.
Jogoo mango.
Huyu jogoo eh? Kwa hiyo nikimaliza na jogoo na wika.
Ehe.
Ah, okay. Kinywaji fulani kina manyota nyota maglitters.
Jogoo strawberry. So, cheers kwanza, my friend.
Oh shit, sorry.
It's all right.
Mpaka kilita. Oho.
So everything good?
Na kimemwagika hapo.
Usijali. Unadhani pesa inaleta furaha katika maisha?
I don't think pesa inaleta furaha katika maisha. Me I think furaha inategemea na wewe unavyoishi. Unaweza kuwa na pesa nyingi lakini ukawa unaishi maisha ambayo yatakunyima furaha. Siko naelewa ninachosema.
Elaborate.
Let's say una pesa ya wizi. Una enjoy lakini kesho inabidi uibe tena au huwezi kuwa una enjoy. Yaani huwezi kuwa na furaha. Furaha inaweza kuwa nje lakini si ndani ya moyo. I think furaha kwa mtu ni kuonyesha upendo kwa wenzako na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Yeah.
Kwenye nyimbo zako umekuwa ukiimba kuhusu pesa.
Yeah, sawa.
Ndio maana swali limekuja.
Okay.
So nikadhani kwamba kitu muhimu katika maisha yako ni pesa. Siko sawa, si ndio?
Yes. Naongelea kuhusu pesa na naongelea kuhusu watu watafute pesa kwa sababu pesa ndio solution ya vitu. Lakini pesa sio solution ya furaha yako.
First of all, nataka ujue jinsi ambavyo mimi nakupenda na ninavyokuheshimu na ninavyokukubali kama binadamu.
Yes, I know. Yes.
Kuweza kukaa kwenye level ambayo umekaa katika muziki sio kitu cha masahara, Ambwene, kwa sababu mambo mengi yanafanyika, mitihani mingi inatokea, tamaa nyingi zinaweza zikakushika na unakutana na watu wa aina tofauti tofauti, lakini umeweza mpaka leo kuwepo na heshima yako bado ipo.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ndio. Kabisa.
Jana tu usiku ulikuwa una show.
Yeah. Na nimefurahi kuona watu wa rika tofauti wanakuja na wameenjoy.
Sawa sawa.
Na ukiangalia ni kuwa watu kuleta crowd kama ile wakati umespend like 20, 21 years kwenye game, sio mchezo ujue. Hata unakaa backstage kwa mfano unakaa na artists wengi ni wapi? Yaani wengi ni 2010 kwenda juu. Wewe unauliza sasa hao ambao nilikuwa nao 2000 wako wapi? Hata kama wapo, why mimi niko hapa na hawa watu wanaendelea kujifunza kutoka kwangu? Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu kusema kweli.
Uliwahi kudhani kama ungeweza kumaintain?
Yes. Mimi najiamini sana. Yaani kwenye kimaisha mimi mbishi. Mbishi wa maneno. Ingawa siwezi kubishana na kila mtu ambaye sijamzoea. Lakini watu ambao nimewazoea, hata wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo tukipiga ligi hapa mpaka asubuhi. Mpaka nihakikishe au hata usipoelewa, lakini nitahakikisha at least uelewe point yangu ninachomaanisha.
Okay, so this is a bit personal. Lakini kwa sasa jinsi ambavyo mambo yanaenda kwa upande wake, yeye kama msanii mkubwa ambaye amewashika mikono sipendi kutumia hilo neno, lakini ehe,
Wanafanya biashara. Hamna kushikana mikono, hamna mtu anamsaidia.
yes. Lakini feedback inayotoka saa hizi ni kwamba watu inaonekana kwamba kuna uonevu ndani yake. Unadhani kuna sehemu alikosea, na kama alikosea ni wapi?
I think kuna sehemu amekosea. Kwa mfano mimi kuna tamasha kubwa ilikuwa linafanyika miaka mingi, lakini sija perform kwa Fiesta. Sija perform tangu 2012. Si kwamba walete offer, wakileta offer naiona sio kitu ambacho na deserve, lakini bado tunabakia marafiki, tunashauriana, tunasapotiana, kitakachotokea kazi nyingine zozote, lakini ninachomaanisha hapa ni kwamba ukiletewa karatasi, na kwa wasanii labda ni washauri kitu kimoja kwanza.
Kabla manager uwe na mwanasheria. Hicho ndio kitu cha muhimu zaidi. Watu wengi wanaangalia kwenye contract, wanaangalia numbers, lakini hawaangalii vile vifungu.
Small prints.
Yeah, sasa vile vifungu ndio siri inapofichwa pale. Na wanasema Waswahili ukitaka kuwadanganya
Weka kwenye maandishi.
weka kwenye maandishi.
So we
So na sijaona kama amekosea sehemu. Na ni biashara na inafanyika kila sehemu. Kwa mfano Puff Daddy na Mase wana perform, lakini ni paka na panya. Wana perform kabisa, unaona hata sasa hivi wana perform nini? Hii ni hela. Mase akipewa hela yake anaenda kuperform, lakini Diddy alimlock jamaa contract for life. Nigeria siku hizi wanakusign mpaka jina lako salama.
Niliona Kiss Daniel ile.
Ukizingua toka nenda kajiite Subira.
Zalhata.
Azalhata nishakusign nalo.
Hatari.
Yeah.
But lakini zee
Kwa sababu hamna mtu anakushikia bunduki kuwa eti sign.
huo ni utumwa do.
Watu wanakuwa wanawatumia watu kama ngazi. Amefika sehemu fulani, anakuwa naye takataka, anaingia mtini. Umeona? Kwa hiyo atakuwa na okay, sasa uingii mtini. Ukiingia mtini acha jina lako hapo. Kwa hiyo mimi naona ni sawa. Lakini wewe ukiona sio sawa, basi usisign.
Unadhani kuna darasa ambalo linatakiwa litolewe kwa hii issue? Because katikati nilikuwa naongea na Master J, alikuwa amekaa hapo, akasema inaonekana kama uzaliwaji ya kiwanda hiki, uzalishwaji wa wanamuziki mpya kama umedumaa hivi. Hakuna new artists, ni watu wale wale ambao wanaenda, ambao wengine A-list, lakini hata wale ambao pengine ndo upcoming sasa, yani kwamba huyu ni wa kumwangalia, ushansoma.
A-list artist. Hakuna.
Hakuna hiyo, wako wale wale, sijui kina Fobi, sijui kina nani au hao, na wale wa juu wako pale pale. Pengine ni kwa sababu kuna mtu leo alikuwa anasema wanapigwa pini chini kule kule, asiibuke. Sawa, watu hawapendi competition, na mtu tayari ana hela yake, yuko juu, anaona fulani akitokelezea hapa, huyu anaweza akaja akaniharibia mkate wangu. Haudhani kuna elimu inatakiwa itolewe kabisa kwamba bwana, how to be an artist kwenye industry hii ya nyumbani kwetu inayojulikana kama ya Bongo Flava?
Nikuulize swali hapo hapo. Unajua umekuja kuniuliza mimi, lakini naomba nikuulize. Sisi tulifundishwa na nani?
Hakuna alokufundisha kwa maana
Ni masomo ni haya haya tunavyoyaona yanayotokea ndio tunaendelea kujifunza. Mimi najifunza hivyo. Hakuna shule ya maisha, kuna chuo cha maisha, kujifunza kuhusu maisha.
No.
Hata kuacha muziki kawaida. Huyu alizingua, huyu alimzingua Salama. Okay. Kwa hiyo kumbe Salama alichokosea, alimtreat hivi au alimwamini hivi. Kwa hiyo mimi naendaje? Kwa hiyo haina muda wa kukaa kumfundisha mtu.
Kuna shule ya biashara lakini ambayo mziki unaangukia ndani yake.
Kuna shule ya muziki, lakini wangapi walienda shule ya muziki wanatoa hit songs? Hamna. Wafanyabiashara wao wa Kariakoo wameenda shule? Hawajaenda shule Salama. Yaani vitu ni kujifunza, elimu dunia. Yeah. Labda nikisema hivyo, wewe umeenda madrasa.
Maisha yamechange kiasi gani toka enzi za kulala kwenye container, ulivyotoka kwa mama siku ya kwanza ukasema mimi nataka kufuata hii kona yangu, mpaka leo umekaa kwenye meza hapo na afro yako?
Yanasogea mbele yarudi nyuma. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia naweza kusaidia ndugu zangu kwa uwezo wangu ambao niko nao. Na vitu haviko vibaya kama mwanzo. Yeah. Lakini mwisho wa siku ni kuwa kitu ambacho nakiprotect kuliko vyote ni amani ya moyo basi.
Are you happy?
Yeah, I'm happy.
100%.
I'm good.
You have a kid, a son, Aviel.
Yeah. Aviel. Mi yani nimefuata nani ya Wachina. Mtoto moko. Numero uno.
Kabisa kabisa.
Yeah, that's my plan, yeah. Kwa sababu unawaza unasema unatafuta vitu kwa ajili ya nani? Unatafuta vitu kwa ajili ya uzao wako kama kwenye Bible wanavyosema.
Tell me about him.
It's good, it's funny. Mbabe kidogo. Bonge la mtu. Mtebi mtebi, bigi bigi, heavy heavy.
Biggie Biggie.
Na jina lake ndio hilo bigi bigi.
Yeah.
Yeah. Yeah, so it's good, it's good. Ameshaanza shule. Muda unakimbia ujue.
Do you think ni sawa tunavyowafungulia watoto wetu account za kwenye social media wanapozaliwa?
Nishaiongeleaga hiyo. Unakuwa na mtoto mchanga. Kwanza siku hizi wanaweka hadi ma weaving wengine. Watoto wa kike wanavalishwa marasta, kuta nywele zimewamba. Unakuwa unamuweka kwenye utu uzima kabla hajaenjoy utoto wake. Kama wewe ambavyo ulikuwa unaenjoy utoto wako. Unakuwa na mtoto wako anasema niko na mom, tumeenda lunch, mama I love you. Alafu wewe mwenyewe mama unamjibu I love you too my daughter. My daughter. Sasa usi ndio uchizi wenyewe huo ndio unaosemea. Yaani kuna uchizi fresh. Yaani wewe unakuwa chizi lakini haujui. Yaani hilo ni tatizo la akili.
Na ukiona chizi unasema yule chizi, kumbe wewe mwenyewe.
Yaani ni tatizo la akili. Siku hizi kuna matatizo mengi sana ya akili lakini hatujayagundua sisi wenyewe binafsi. Kwa sababu mtoto anaweza akafika 18 years na hataki hizo vitu. Kuna watoto wako wengi. Itafika time hata wazazi wataanza kuwapiga hata tattoo watoto wao. Wengine wanawatoboa hata masikio.
Hey, tunaona.
Kumbe wengine wanaweka hata dreads. Lakini mwache kwanza afike sehemu yeye mwenyewe ataamua.
Niambie jinsi ambavyo ulimpata Aviel.
Nilisema nikiwa na 35, kuanzia 35 ndo nitaanza kupata mtoto. Kwa muda wote nilikuwa na guide sana ili nisipate mtoto. Lakini nikiwa na 35 plus ndo nitapata mtoto. Kwa hiyo sio mtoto wa bahati mbaya, ni mtoto ambaye tulimpata katika mazingira ambayo tuliamua kupata mtoto. And siku ya kwanza nilivyomuona, yani unajua ni kitu kingine, kama una mtoto huwezi jua, wenye watoto wanajua. Especially mtoto wa kwanza, yani tumetengeneza kiumbe. Alafu kinakuangalia, manake wewe ndio kinakutegemea wewe, sio mtu mwingine tena. Hiyo ni feeling nyingine kabisa kiukweli. Zamani nilikuwa naona kama watu wana exaggerate, yani wanaongeza mambo, wanatetea nyama, lakini honestly sema emotional niliipata ni I wish mama angemuona basi. Au mzee wangu angejua na mjukuu, lakini sasa kulikuwa kuna moment.
Yeah, Mungu arehemu.
Yeah. Na nakumbuka that was a good sign kwa sababu nakumbuka tulikuwa Dallas, na Dallas unajua kule Texas ni pakavukavu hivi. Lakini before hajazaliwa kulinyesha tu mvua moja kubwa. Inawezekana kuna watoto wengine walikuwa wanazaliwa Dallas kwa wakati huo, lakini I think it's a good sign kwa among hao. Alafu ikaja ikakata. Hiyo picha ninayo na video ninayo mpaka leo. Sababu watu wote, hata watu wengine ambao ni wenyeji wa pale wanasema hii mvua imetoka wapi?